Mwaka gani? 2013, 2013. Mpaka sasa itakuwa ni miaka mingapi? Crispin, kazi kwako, tueleze.
Naam, shukran sana Mwanahamisi, ulivyosema tayari niko na mwanadada mmoja hapa ambaye amewahi kuwa kule nchi ya Saudi Arabia. Hapa mahali nilipo nipo nje ya ofisi ya uhamiaji ama immigration office katika kaunti hii ya Kisii, na wengi tu tayari wako kwenye foleni kwenda kuelekea maeneo ya Saudi Arabia. Na hapa tunataka tu kuzungumza na huyu mama hapa, tuambie ni nani, kisha alikuwa na changamoto zipi wakati alipokuwa katika nchi ama taifa la Saudi Arabia.
Okay, thank you Chris. Kwa jina naitwa Mheshimiwa Joyce Kwamboka Ombasa. Nilikuwa nimeenda katika taifa la Saudia mwaka wa 2012. When I was there, I passed through a lot of challenges. Na unasikia Mungu aliniinua kutoka maid wa Saudi Arabia mpaka nikakuja kuwa mheshimiwa wa Kisii County. The challenges which our girls are facing there. For one, kile ambacho kinafanya wanadada wanatoka Kenya ama vijana wanatoka Kenya ni ukosefu wa kazi. Watoto wetu wamesoma. Mimi mwenyewe ukiniona hapa niko na degree yangu, lakini kwenda kuoshea Mwarabu choo ananipiga, yani wananinyima chakula, nafungiwa kwa room, naosha choo na chemical ambayo inaitwa Clorox na ingine na zingine hapo zinatoa moshi. Nakumbuka kuna wakati walinifungia kwa choo ati nimeosha choo vibaya. Ile chemical vile nilitumia, nilijikuta nimeshindwa mpaka kupumua, nikaanza kujikojolea, nikaanza kusuffocate. Na wajali. Na nilipotoka pale kile ambacho walinipatia ni maziwa, hata hospitali sikupelekwa. Changamoto ile ambayo Waafrika wetu wanapitia ama Wakenya wetu wanapitia wanapoenda Saudia, ukigonjeka hakuna kupelekwa hospitali. Ukipelekwa unapelekwa kama mfungwa, unapelekwa kwanza, ukifika tu kwa airport hivi, ukija kuchukuliwa wanachukua passport. Wanakupeleka na kuchukua ID ambayo inaitwa Igama. Hii Igama ni bosi yako ndiye atakuwa anatembea nao na passport yako. So yale ambayo nilipitia mengi, kutoka kunyimwa chakula, kutopelekwa hospitali, kupigwa. Yani unaweza fanya kazi hata nyumba 20 kwa sababu wewe ni mtumwa. Wanasema walikununua. So mimi kile ningetaka kuomba tena agents wetu hapa, wakati mnapeleka wasichana wenu Saudia, mnapewa commission. Ile pesa ambayo mnalipo, mnajua zile nyumba ambazo mnapeleka wasichana wenu. Nilipoenda pale, nilipopitia mateso nikapata hypertension nikiwa Saudi Arabia. Nilipopigia agent wangu ikafika kazima simu. Nilipopigia embassy Mr. Kariuki Saudi Arabia, Riyadh, kila aliniambia, akaniambia mara ya kwanza atanisaidia. Mara ya pili akaniambia bado anashughulika. Mara tatu vile aliniambia si ukemboi kama wengine. Hiyo ndio ile lugha ambayo inatumika Saudi Arabia ya kuambia utoroke. So nilipomuuliza, niko katika mpaka wa Oman, wa Oman na Saudi Arabia, Yemen. Kwa mpaka wa Yemen mali wanaita Najran. So imagine Najran kijiji. So Chris, unaweza jiuliza kutoka kwa hiyo kijiji, sijui mahali town nyingine iko, kwa sababu nilipelekwa tu na gari na nikabwagwa pale, hujui mahali unaenda. So our girls are facing a lot of challenges. Nilipokaa huko mwaka, nilitoka huko sasa ikabidi maisha ikanilemea, nikaamua sasa nikemboi vile nimeambiwa na ambassador wetu Mr. Kariuki that kemboi kama wengine. Una kemboi hauna passport, una kemboi hauna pesa kwa sababu wao ndio wanakuwekea. So mimi yenyewe nilipiga magoti kwa sababu nilikuwa naamini sana miujiza. Naye Mungu akaniletea njia ya kupata passport yangu on the seventh day. Huyo mama mwenye nyumba alikuwa anailalia kama pillow. Tulikutana naye akienda kwa choo na mimi nikiingia. Nilipoingia pale nikapata mshahara wangu ndani na passport yangu yenyewe. Hiyo siku nilidance. Mungu vile amenitendea muujiza.
Alafu wakati mlikuwa pale, labda mlikuwa na Wakenya wangapi, na wao pia walikuwa wanapitia dhuluma ambazo ulikuwa unapitia, na zilikuwa dhuluma za aina gani?
Wala Wakenya, unajua Wakenya hatukutani. Na tunapokutana kama nyumba moja iko na Wakenya, mnaweza kuwa sasa mnapanga vile mtakemboi. Sasa vile mimi nilishindwa kukemboi na huyu mwingine ambaye tulikuwa naye alikuwa kwa nyumba jirani, mimi nikaamua wakati wa ile vita ya Yemen, tukaenda Jeddah. Tulipoenda sasa pande ya Jeddah, ndio sasa nilianza kufanya mpango sasa vile nitatoroka niende nione kama nitaenda Riyadh. Sasa Riyadh nao ni Wakenya ambao wako huko nao pia vile wanateseka, wengine unakuta wanaingilia hata usharati, wengine wanaingilia tabia ambazo hazifai. So nikiwa pale nikaamua mimi sasa nitakemboi peke yangu.
Enyewe ilibidi zile nguo nilikuwa nimebeba, niliacha vitu zangu zote Saudia, nikavaa nguo zote zile ambazo nilikuwa nazo. Nilifura sana kwa sababu ya nguo mingi, na nikavaa ile buibui nikaanza kutembea. Nilienda mpaka mahali barabara iliishia. Huko sasa ni Jeddah na sijui mimi niko wapi. Ndio nikashikwa na askari, nikapelekwa kwa seli ya huko. Nilipofika pale, hii seli wa Kenya wamejaa ndani. Wanawake wengine wamewekelewa pasi moto, wanauguza majeraha kwa wana kuwatibu. Wengine wamemwagiliwa maji moto, vidonda vyao vinanukia huko ndani. Wengine wamekatakatwa na visu, hawana kwa kwenda. Wengine wamechapwa kwa mahututi, wako hapo kwa sel. So wakati ule nilikuwa pale ndio nikajaribu kuongea na wengine, wakaniambia kama utafanikiwa kwenda Kenya, enda ambia watu wetu tunakufia hapa, na wengine hata sijui nitaenda kwa wapi, kwa sababu hata kalamu ya kuandika communication hatuna. So wengine hawana simu pale ndani, kwa sababu ukifika kitu ya kwanza Mwarabu anakupokonya simu. So nikiwa pale ndani yenyewe hiyo siku nashukuru Mungu kwa sababu hao Waarabu wale askari waliguzwa na Mungu. Kwa sababu mimi nilikuwa nawaambia mimi am a princess from my father's kingdom. So akashindwa princess anafanya nini hapa, na akaniuliza unafanya nini hapa? Nikaambia I came to see, nikuja kuangalia vile greener pastures huku vile iko, but wakati wangu wa kurudi umefika. So unajua sasa lazima ningetumia ile hekima Mungu alinipa. Ndio sasa nikiwa pale Wakenya waliweza kuletewa chakula pale ndani. Wamekaa pale, wengine wamemaliza mwezi, wengine miezi miwili, wengine miezi 6 pale kwa cell. Hakuna mtu wa kuwashughulikia. Lakini embassy ya Kenya, wala hata wale ambao kwa deportation hawawarudishi Kenya. Tuko na shida ya nia embassies. So wakati ule nilipokuwa pale nikaongea na captain, mimi nikaruhusiwa nikatoka pale na nikakuwa deported nikarudi Kenya. Na wakati huo kama unaweza kumbuka Chris, ndio wakati ule Mheshimiwa Sonko Mbuvi ambaye alikuwa governor Nairobi alienda Saudi Arabia kwenda kuokoa wasichana wengine huko. That place is pathetic. Wale ambao kwa deportation ambao ni embassy yetu ya Kenya, they are dying there. Wale ambao wako kwa cells, kwa sababu kuna wale wa Kenya ambao wako kwa prisons wanakufa huko. Kuna wengine ambao wanakufia kwa milima huko, huko kwa manyumba, wanatupwa kwa milima huko. Kwa sababu mimi nilipokuwa pale waliniambia ikiwa sitatii sheria nitauawa, na nikiwa nitatupiwa maumbwa kwa mlima. Bunduki iko pale, unaambiwa ukifanya kosa unaonyeshwa bunduki, hiyo ndio itakufanyia kazi na kuna mtu atakuja kudai mwili wako.
Sasa na swali la mwisho, labda una ujumbe upi kwa wale mawakala ambao wanawachukua Wakenya ama wasichana kutoka Kenya kuelekea maeneo yale?
Mimi kwa saizi kile ningeomba serikali ifunge agency zote zile ambazo zinapeleka wasichana wetu pale, kwa sababu wanalipwa pesa na wajui maslahi ya Wakenya wale ambao wanapeleka pale. Na tena wasichana nao wasiwe na tamaa kwenda Saudia, ati unatamani kupanda ndege. Ambia hata mzazi wako kama unatamani kupanda ndege, panda ndege kutoka Kisumu enda Nairobi na utosheke, enda fanya tu biashara yako kidogo, because mkijua kile ambacho watu wanapitia pale, yani zile kazi ambazo zinafanywa pale, nikianza kuwadokezea, mimi nilitoka pale Saudia nikiwa kiwete. Ni neema ya Mungu ati mimi nasimama ati na niko hai. Msifurahie maisha ya kwenda Saudia. Hapa town mimi naonaga wasichana wanawekwa kwa mahoteli hapa wakitafuta ni documents. Jua mahali unaenda. Kwenda Saudia unatafuta kifo chako. Mimi naomba tafadhali na serikali ya Kenya, ngoja kidogo.
Asante.
Nilikuwa nimeongea na yule ambaye ni current president, Mheshimiwa Your Excellency Samoei Ruto. Nilikuwa nimeomba wasichana wetu wa Kenya watolewe pale. Mimi ningeomba serikali ichukue hilo jukumu irudishe wasichana wetu Kenya. Thank you.
Asante sana. Asante sana. Na mlivyosikia hapo ndivyo hali ilivyo. Mama huyu alikuwa kama mwakilishi wodi katika bunge la kaunti ya Kisii katika ile bunge ambalo lilikuwa limepita, na hapo kabla hapo alikuwa amewahi enda maeneo ya Saudi Arabia akielezea tu madhila tu aliyopitia maeneo haya. Wito ambao anaendelea kutoa kwa mawakala pamoja na serikali ni kuhakikisha kwamba wameelimisha Wakenya kile ambacho kinaendelea maeneo hayo, na vile vile kuhakikisha kwamba wasichana ambao wanaelekea kule ama wale ambao walioko nchi ya Uarabuni waweze kushughulikiwa ipasavyo ili wasiweze kupitia mateso kama yale ambayo aliweza kuyashuhudia alipokuwa katika taifa hilo la Saudi Arabia. Kwenu Mwanahamisi.
Naam, asante sana Crispin. Bwana Kalista, umesikia maneno hayo, na pia si yeye peke yake, kuna wengine wengi hapa wanauliza. Kuna maswali hapa nitakuuliza, lakini majibu utanijibu nitakaporejea. Huu mmoja anauliza, hawa maajenti hufuatilia kweli hawa wasichana wanaendeleaje wanapokuwa Arabuni, ama ni kuwarusha tu huko Saudia na kukimya tu wasichana wetu wakiteseka? Huyu ni Timothy Musumba. Na kuna mwingine hapa anajiita Mohamed, ananiambia mwambie huyo agent hakikisha ameondoka na hawa wafanyikazi mpaka Saudia ili aweze kuhakikisha kukitokea shida ajue Anawaokoa wakiwa wapi pamoja na wengine? Yaani maswali ni mengi mengi, lakini kuna mmoja hapa anasema mwambie agent aache kutuambia mambo ambayo si sawa. Hii ni biashara ya maagent kupata pesa kutokana na wasichana wetu humu nchini. Kweli si kweli? Utatujibu baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa tunapumzika kidogo, tarejea hivi punde.